Tuanzie huko mkoani Mtwara ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi daktari mkuu wa hospitali ya mkoa ya Mtwara ya Ligula Fortunatus Namahala na kuagiza ufanyike uchunguzi wa kina dhidi ya tuhuma za utendaji usioridhisha kwa baadhi ya watumishi na viongozi wa hospitali hiyo. Waziri Mkuu Majaliwa ametembelea hospitali hiyo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi waliotaka kutatuliwa kwa kero za rushwa, uhaba wa dawa, huduma duni katika wodi ya wazazi, kutokuwepo kwa madaktari katika muda wa kazi na lugha zisizo na staha kutoka kwa watumishi wa hospitali hiyo ya Ligula.
Na kama ubadiliki nitajua. Na kama ulikuwa ufanyi usifanye. Nataka mabadiliko kuanzia leo. Lazima Ligula ijibadilishe kupitia nyewe wenyewe. I want you to change. Sita sita kurudi tena hapa kwa ajili yenu. Tunafanya kazi za wananchi hawa wa kawaida wasiokuwa na uwezo. Serikali pamoja na udhaifu na changamoto zilizonazo, lakini yale ambayo tunayo lazima myatekeleze vizuri. Na tunawategemea nyie kuhakikisha afya za wanamtwara hapa Ligula zinatekelezwa. Tena mbaya zaidi, mkoa huu halmashauri zetu mbili zote hazina hospitali ya wilaya. Kwa hiyo mnatakiwa mkabiliane na mkusanyiko ulioko hapa. Manispaa hawana hospitali ya wilaya, referral yao ni hapa. Vijijini hawana hospitali ya wilaya, kila kitu hapa. Msitumie nafasi hiyo kuwanyanyasa wananchi hapa, lakini tumieni taaluma yenu kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanapata huduma na kupitia kwenu. Matatizo hapa ni complex. Na kwa wengine hapa nikiambiwa, hata ungeniambia angekuja nani, ukiniambia abadiliki kwa kauli nataka nione kama ubadiliki. Wale wote mnaisema, mnawaambia viongozi wa mkoa kwamba hata ungemleta nani sitabadilika na nitasema. Tutabadilika tu. Mimi nadhani hapa mtakuja tunaambia mheshimiwa, sisi tunadai hiki, tuna posho, ili tuwaambie utaratibu tuliojipanga serikali kuhakikisha kwamba tunalipa mafao yenu. Na ilikuwa nafasi kwenu kuniambia mie ili nishughulikie kwa ukaribu. Nimefanya hivyo Ruvuma, nimefanya hivyo Mawenzi, nimefanya hivyo Tabora, nimefanya hivyo na maeneo mengine. Kwenda kuwasikiliza madaktari na wanatumia forum hii kumwambia waziri mkuu tatizo, na sisi tunaweka pamoja, tunaanza kutatua matatizo, mfanye kazi yenu vizuri. Sasa mna matatizo, ndio katibu tawala mmemwambia capacity yake ni ndogo. Leo ni opportunity mnapomwambia kiongozi wa juu, waziri mkuu ambaye atakwenda kumwagiza waziri wa afya